Mifumo yote iko tayari kwa mpango wa kubadilisha hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF hadi mamlaka ya afya ya kijamii SHA kuanzia Julai 1. Ni kauli ya waziri wa afya Daktari Susan Nakhumicha ambaye ametoa wito kwa Wakenya kujisajili kwa mpango mpya wa bima ya afya kwa jamii. Wakati huo huo, wizara ya afya imeanza mikakati ya kuwatafuta watoto takriban 300,000 waliokosa chanjo mbalimbali wiki chache zilizopita kuhakikisha kwamba wanapewa chanjo hizo. Fatma Bugu anaarifu zaidi.
Akizungumza Jumatatu katika taasisi ya mafunzo anuwai ya Kitale, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisisitiza umuhimu wa Wakenya kujisajili kwa mpango mpya wa afya ya jamii ili kuhakikisha kwamba watanufaika. Waziri alisema kuwa tayari timu maalum katika wizara hiyo imeanza kufanya majaribio ili kuhakikisha mfumo huo ni rahisi na unaleta manufaa kwa Wakenya.
I am comfortable that starting 1st of July, Kenyans now need to start registration into SHA, and besides registration, also pay for their medical insurance. It's important for people to register because one, the primary healthcare fund is being paid for by government, but you will not be able to access services if you are not registered. So you must register for Social Health Authority.
Wakati huo huo, wizara ya afya imeanza kusambaza chanjo kwa vituo vya afya nchini baada ya kupokea shehena ya chanjo milioni 8 zilizoagizwa kutoka nje wiki iliyopita. Serikali imewaomba wazazi kutembelea vituo vya afya ili kuwapatia watoto wao chanjo waliokosa.
We had a challenge with the supply chain. There was a delay in disbursement, but last week but one, the disbursement was made and we did an accelerated procurement. So the vaccines were received and now we are tracing the children who might have missed.
Takriban watoto 300,000 wanasemekana kukosa chanjo muhimu za utotoni kwa wiki 2, wakati kulikuwa na upungufu wa chanjo hizo katika vituo vya afya vya serikali kutokana na deni linalodaiwa Kenya na taasisi ya kimataifa ya Gavi. Fatma Bugu, NTV.